Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758674313. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743277523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Na hii tukiwa ni hatua ya 10 ya riwaya yetu. Maisha yake yamezingirwa na mitihani ambayo ni uwezo wake Mungu tu kumwezesha kufaulu mitihani hii. Kila mara ananusurika kufa. Je, ni nini hatima ya yote haya? Twende pamoja kujua nini kiliendelea juu ya mtoto Isaac. Daktari akiongozana na Zidu K waliwasili katika wodi ile, wakafungua mlango na kuingia ndani. Wote walishtushwa na kile walichokiona. Isaac hakuwepo zaidi ya Mary na mama yake pekee. Huyu mtoto ameenda wapi? Wazazi wake washamchukua. Binei aliongea akimkazia macho Zidu. Sasa tunafanyaje? Daktari yule akaongea kwa unyonge. Nifati. Wakarudi zao ofisini wakamweleza kila kitu mheshimiwa. Alexi akacheka sana. Goodies. Naona huyu mtoto sasa amekuwa chakori nami baijam. Si kitu. Taratibu akanyanyuka pale na kumsogelea Zidu. Akamnong'oneza kitu. Zidu akamfuata daktari. Naomba hiyo sindano ulioshika na iko kichupa. Dokta yule huku akitetemeka akamkabidhi kichupa kile. Zidu akavuta dawa pasina huruma, akamdunga nao daktari yule. Dokta hakupata hata muda wa kujitingisha. Huyu kafa kwa kuwa alishajua lengo letu. Twenzetu, hawa watu nitajua cha kuwafanya. Sasa hivi nimerudi jeshini mkuu. Nurdin naweza muangamiza pasina tabu yoyote. Wakati wakiwa kwenye gari, Zidu aliongea kwa kujiamini. Haina haja. Huyu nitampa uhamisho, then tutamfungulia Madam Jeni mashtaka ya kuishi na mtoto wako. Madam lazima aishie jela, nasi tutabaki na Isaac tumweke ulaini tu. Fakti, umefikiria nini mkuu? Unajua yule mtoto sasa hivi jeshi la polisi wanamfuatilia sana, wakiongozwa na Nurdin. So tukisema tumweke yenyeji yenyeji tutazalisha upelelezi usio na kichwa wala miguu. Kwa sasa tumhamishe kwanza, tumpeleke kijiji cha mbali kisichosifika kwa uhalifu, umwangamize huko, hata idara ya usalama ijue ni majangili wa huko wamefanya yao. Na ndivyo ilivyokuwa. Inspekta Nurdin akahamishwa kwenda eneo lingine, ila tofauti ya matarajio yao, Nurdin alielewa ile ni mbinu ya kumweka mbali na mtoto Isaac. Moyo wake ulimtuma akaishi na mtoto yule hata kula endapo. Katu hakujua lengo la kupelekwa kule ni ili auawe yeye. Alijiamini na maisha yake akijua hakukuwa na wa kumwangamiza. Alijidanganya sana. Nurdin mpenzi, kwa kuwa amri imetoka ndani ya masaa 24 umeripoti kazini. We nenda, niache na Isaac tuhangaikie uhamisho, tutakuja ishi na wewe. Hapana, siwezi kuondoka nikamwacha Isaac nyuma. Najua hizi ni njama tu za mheshimiwa waziri. Kitendo tu cha kusafiri wanamuua Bora niwe naye na awe katika ulinzi zaidi. No mai, wacha nihangaikie uhamisho sasa hivi mpaka kesho jioni kila kitu kitakuwa tayari. Kesho kutwa asubuhi tutakuja mpenzi wangu, hakuna baya litakalompata mtoto. Madam Jeni akajitahidi kumbembeleza inspekta. Baada ya majibishano sana, hatimaye inspekta akakubali kumwacha Isaac kwa shingo upande. Kosa. Kwa upande wa mtoto wake Mary hakuona haja ya kumuua tena kwa kuwa alishapoteza kumbukumbu. Alikuwa ni kama mtoto aliyezaliwa. Kila kitu kilichotokea kwenye maisha yake alikisahau. Alikuwa ni Mary mpya. Baba yake alimtafutia mwalimu wa kuanza kumfundisha lugha ya Kiswahili, kuandika na kusoma. Madam Jeni alibaki akiishangaa ile karatasi kwamba anahitajika mahakamani. Mapigo ya moyo wake alianza kumwenda mbio. Siku iliyofuatia ambapo ndo alipanga aanze kufuatilia masuala ya uhamisho, ilimlazimu aende mahakamani ambapo alisomewa shtaka lake la madai kwa kuiba mtoto na kuishi naye bila idhini ya baba mdogo wa mtoto, Mr. Zidukite. Kwa ilivyosemekana, mtoto Isaac alikuwa akiishi na jirani yake mzee Alexi, ambaye baada ya nyumba ya wazazi wake kuungua moto, kipindi hicho baba mdogo wake akiwa nje ya nchi. Taarifa iliendelea kueleza kwamba baba mdogo wake aliporejea alimchukua toka kwa hao jirani zao na kwenda kuishi naye kabla mwalimu wake yule wa shule hajamchukua na kuishi naye. Baada ya Madam Jeni kusomewa shtaka lake lile, wakapandishwa mashahidi. Shahidi wa kwanza kupanda alikuwa ni jirani Binei. Akakiri ni kweli aliwahi ishi na mtoto yule kabla ya baba mdogo wake kuja kumchukua. Wakili wa Zidu akamhoji Isaac, je, alishawahi kuishi na yule mama baada ya nyumba ya wazazi wao kuungua? Isaac akajibu ndiyo, aliwahi ishi naye Binei akarudi kukaa. Baada ya Binei kushuka akapanda shahidi wa pili. Moyo wa Madam Jeni ulipasuka. Hakuwa mwingine zaidi ya yule aliyokuwa mpenzi wake wa zamani, Mwalimu Gibson. Mwalimu yule alieleza kumtambua Binei kama mzazi wa Isaac na mara kibao alishaenda shuleni kumwadhibu pindi akikosea. Japo Madam Jeni alikuwa akimtetea mtoto huyo, kumbe alikuwa na lake jambo. Baada ya Mwalimu Gibson kutoa maelezo yake, sasa ukawa wasaa wa Madam Jeni kujitetea au kutoa maelezo yake. Akaapishwa. Baada ya kula kiapo ndipo alipoanza kujieleza. Pasina uoga, aliona ukweli ndio ungemuweka huru. Mimi nikiwa kama mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Gulioni, nilishangazwa na kushuka kwa maendeleo ya mtoto huyu. Kama mwalimu ndipo nilipoanza kuyafuatilia maisha yake. Nakumbuka kwa mara ya kwanza siku hiyo, Mwalimu Gibson alikuja na mtoto huyu ofisini, akatupa fimbo walimu wote 10 tumchape mtoto huyu. Mimi sikuweza, ndipo nilipoendelea kufuatilia maisha yake. Nikagundua mtoto huyu ananyanyaswa sana na walezi wake ambaye ni Mheshimiwa Waziri Alex na mke wake Binei. Kuna kipindi mtoto huyu wiki nzima sikumuona shule. Alipokuja alikuja na vijana wawili walinzi wa msitu pande. Wakasema wamemuokoa baada ya baba yake mdogo kumtupa kwa lengo la kumuua. Nilienda kutoa maelezo polisi, na shukuru polisi walinipa idhini niishi naye na ndo naishi naye mpaka sasa. Asante Madam Jeni kwa maelezo yako marefu. Je, nini jeshi la polisi? Asante Madam Jeni kwa maelezo yako marefu. Je, kwa nini jeshi la polisi alikumtia nguvuni huyu ba mdogo wake? Alikuwa anatafuta mpaka sasa. Hakimu, Nadhani mdaiwa ananiongopea mahakama. Sidhani mtu anayetafutwa na jeshi la polisi anaweza kujileta mahakamani. Watu wote pale mahakamani wakatabasamu. Madam Jeni akaona haya. Wakili wa Zidu akaendelea. Unaweza kuleta mashahidi akiwemo huyo inspekta aliyokuruhusu uishi na mtoto ambapo si mali yako, pamoja na hao walinzi wa porini waliomuokoa huyo mtoto. Ndiyo mheshimiwa. Basi natangaza kuahirisha kesi hii mpaka tarehe 5 ya mwezi huu ambayo ni wiki ijayo. Mshtakiwa ulete mashahidi. Kesi ile ikafungwa. Ulikuwa ni mwanzo mbaya kwa Madam Jeni. Toka Inspekta Nurdin aondoke, hakurejea, simu yake haikupatikana. Sio hivyo tu, hata jinsi ya kuwapata wale walinzi wa msitu Pande ilikuwa ngumu. Akajipa moyo, kesho yake akasafiri kuelekea msitu Pande, nyumbani akimwacha Isaac peke yake. Siku hiyo hiyo asubuhi, ndege ya jeshi ilitua katikati ya msitu Pande. Ndani ya ndege ile alishuka mtu mmoja tu aliyekuwa ndani ya gwanda za polisi, kifuani akiwa na silaha, akaelekea alipopajua yeye. Nusu saa mtu yule alirejea akaingia ndani ya ile ndege, rubani akaiondoa. Tayari alishamaliza kazi ya pili kati ya tatu alizokuwa nazo, na sasa ilibakia moja tu, Isaac. Robo saa baada ya mtu yule kuondoka, Madam Jeni aliwasili na gari lake langoni mwa msitu ule. Alishangazwa na watu wengi, akashuka na kuelekea pale penye watu. Alishtuka kuwaona wale aliowategemea kama mashahidi, walinzi wa msitu ule, wakiwa wamelala chini pasina uhai, wakiwa wametapakaa damu. Mwili ulimsisimka. Ni nini kilichotokea? Hakupata jibu la moja kwa moja. Taratibu akarejea kwenye gari lake na kuondoka. Kichwani alikuwa na mawazo mengi sana. Tegemeo lake lilibaki kwa Inspekta Nurdin, angempataje? Kijiji cha Ndasio kilikuwa ni kijiji kinachokuwa. Inspekta Nurdin alishuka kwenye gari basi alokuja nalo akaelekea katika kituo alichoelekezwa. Wakati akiwa njiani akakumbuka ampigie simu mpenzi wake Madam Jeni na kumwambia amefika salama. Alipoitoa simu alishtuka kukuta hata mnara hausomi. Laini yake kule haikuwa na kazi. Akarudisha simu mfukoni akaendelea kukaza mwendo kukifuata kilipo kituo. Kulikuwa ni milimani na kulikuwa na hatua, ila baada ya mwendo mrefu hatimaye akakikuta kituo akaingia. Kituo kilikuwa cha chumba kimoja tu na askari alikuwepo mmoja, aliweka miguu yake juu ya meza akisoma gazeti. Baada ya kuhisi mtu anakuja, akalitoa usoni lile gazeti. Inspekta Nurdin akamuona vizuri mtu yule aliyekuwepo ndani ya gwanda za jeshi. Naam, si mwingine ni Zidu Katili, kubwa la maadui, likaachia cheko la kiburi. Mwanzo nilikuhofia kukuua kwa kuwa sikuwa katika idara ya polisi, ila leo sitokuacha mzima. Japo mheshimiwa aliona kukupa uhamisho inatosha, ila kwangu kifo kitakupendeza zaidi. Mwanaume akavua mkanda kiunoni, mkanda wa jeshi. Nurdin kuona hivyo akageuka ili akimbie. Hatua mbili tu za Zidu, Nurdin akawa mikononi mwake. Tafadhali usiniue mkuu, nipo chini ya miguu yako, sitomfuatilia tena yule mtoto. Inspekta Nurdin akaomba, machozi yakimtiririka. Alijua gwaride la Mjeda, naye mafunzo yake ya CCP bado alitamani kuishi. Nisamehe mkuu, usinifanye kitu, wala sitomfuatilia tena huyo mtoto, naomba usinidhuru. Hakuna asiyeogopa kifo, ndugu msikilizaji. Cheko likamtoka Zidu, huruma ikamwingia, akamwachia inspekta yule.
Usionekane jijini mwaka huu. Usifuatilie juu ya mtoto yule, nimekusamehe. Asante sana baba, nimekuelewa ndugu yangu. Sitokuja mjini na nitafuata kila ulichosema. Maisha mema. Akagana na Zidu, Zidu akaondoka zake. Madam Jeni, Isaac utanisamehe. Nikicheza nitapoteza maisha yangu. Wacha nitulie zangu mie. Inspekta Nurdin akawaza. Ndani ya kituo kizima alikuwa yeye peke yake. Wacha niende kule polini nikaue wale walinzi. Then wakati madam anakuja huku polini, mimi nikamalizie na kale katoto chake. Jitu Zidu likawaza likiingia ndani ya ndege ya kijeshi iliyoenda kumshushia msitu pande. Mwanaume akafanya yake kisha akapaa tena. Sasa alikuwa mbele ya mtoto Isaac katika nyumba ya Madam Jeni akiwa kamshikilia bastola mtoto yule. Usiniue baba, Isaac alilia, ila kilio chake wala uso wake ule wa majonzi ukumuhuzunisha jitu Zidu. Alidhamiria. Umenitesa sana Isaac, mara ngapi umepona kifo changu? Awamu hii sikuachi na kuapia. 1, 2, ta. Zidu akawa kihesabu huku kidole chake kikiwa kimeshakamata kifyatulio cha risasi. Na hapo ndo mwisho wa sehemu yetu hii ya 10. Nini kilichoendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata kwa mwendelezo zaidi ili tujue ni nini kilichojiri, mpenzi msikilizaji wangu. Asanteni sana na karibuni.